Nilikutana na bibi Nairobi, nikampenda naye akanipenda, nikamuuliza kama ana bwana, akaniambia hodi hodi hapa, hodi.
Tuliu. Tuliu. Tuli.
Karibu, mlango kwa wazi.
Huu mlango kote, huu mlango huu mlango. Karibu unaangushe bibie.
Ah, we nawe.
Ah, lakini wapendeza leo bibie.
Asante.
Za kushinda bibi.
Ah, vema wewe je?
Ah, mimi niko salama. Hebu fanya hivi, niletee gazeti. Niletee gazeti.
Wataka la leo au la kesho?
Ah.
Samahani.
Wewe unanipata gazeti la kesho? Leta la kesho basi. Gazeti la kesho. Shukrani sana.
Haya, karibu.
Acha nione venye wanasema katika gazeti leo. Ah, wahuni hao. Hawezi. Kila ukurasa ni wezi. Kurasa ni wezi. Nafanya nini nyuma yangu wewe? Sasa mimi nimesimama hapo kwa nyuma yangu nipate ugonjwa wa moyo.
Ah, samahani mume wangu, nataka kujua gazeti lasema nini.
Ah, watakujua gazeti la leo lasema nini?
Ndio.
Gazeti la leo lasema wanawake wote waolewe.
Ah, lakini mimi ushanioa.
Simaanishi wewe, na maanisha binti yetu Alida.
Wamaanisha nani? Ai, Alida bado ni mchanga.
Huyo mtoto anamwita mchanga.
Ndio.
Kama mtoto akienda huko atamaniwa, akienda kule atamaniwa. Pia akija hapa namtamani. Namaanisha namtamani kumwambia olewe. Huyo mtoto kwanza ni bwege.
Wamwita Alida bwege?
Sio bwege ni nini? Kama mtoto aweza maliza mkate mzima wa gramu 800 peke yake. Huyo sio bwege. Huyo ni bwege.
Si bwege.
Sio bwege ni nini?
Ama kweli uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi.
Kwani mimi punda? Umesema nini bibi?
Mimi namaanisha nilimbeba tumboni miezi 9.
Ati wasema ulibeba kwa tumbo lako miezi 9.
Ndio.
Ah, hayo ni sawa. Nikuulize swali. Wewe ulimbeba tumboni mwako miezi 9. Je, wajua mimi nilimbeba miaka mingapi kabla?